Ya kuenda kwenye kisima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa unang'ang'anaga kwenye biashara yako, lakini wewe ni mtu ambaye Jumapili ikifika you are very busy for God. Hauwezi ukajipeleka kwenye kisima, hauwezi ukajipeleka kwenye kanisa. Ndio maana mambo inakulemea, kwa sababu ukweli unapatikana kwenye kisima, na kisima ni mahali ambapo Yesu anapatikana.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana jioni ya leo kuna ukweli umeshuka kwako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lazima tutatenga na tupee Mungu muda wake, hatutachukua muda wa Mungu, maana wakati mwingine shetani anatuchanganya na shughuli mingi sana, mpaka programu zetu ziko tight tight. Wakikuuliza I'm busy, I'm busy, I'm busy. In that business of yours, is Jesus somewhere? Because Yesu ndiye sasa analainisha mambo.
Yes.
Akikosekana katika hiyo business yako, hiyo business yako itakuwa tu hasara.
Aha.
Akikosekana katika hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako itakuwa tu vilio na majuto. Haleluya!
Amen.
Mwanamke huyu akakutana na Yesu kisimani. Nashukuru maana jioni ya leo Yesu amejileta katika kisima hiki cha Bikeke, tayari akutane na mwanamke.
Aha. Yes.
Sijui kama kuna mwanamke ako tayari. Nione tu kwa ishara ya mikono mwenye anasema niko tayari, niko tayari. Mwanamke huyu alikuwa hajielewi. Ambia jirani yako kuna vile unaweza kosa kujielewa.
Kuna vile unaweza kosa kujielewa.
Kwa sababu wakati anapewa tu swali rahisi tu na Yesu, hebu enda nyumbani uniletee mume wako. Jibu alilopeana ilionyesha hata hajielewi, kwa sababu alisema nini? Hana. Na alikuwa na wangapi? Watano, hata si watano, ni zaidi ya watano. Hajielewi. Haleluya. Kuna vile unaweza kosa kujielewa, lakini kuna mwenye anakuelewa ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu akakutana na mwanamke huyu, msema kweli ambaye ni Yesu akakutana na mwanamke huyu, akamfunulia ukweli wa maisha yake.
Yes.